بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله جل وعلا na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darsa hii ya fiqhi, kitabu al-Mabadi al-Fiqhiyya ala madhhab ash-Shafi'iyya, na tuko katika juzuu ya tatu, salatul jamaa, sala ya jamaa. Anasema salatul jamaa fardu kifayatin. Swala ya jamaa maana yake anakusudia kuswali msikitini au kuswali sehemu nyingine yote ni faradhi ya kutoshelezana. Ala rijali, kwa wanaume, juu ya wanaume, almuqimin, wakazi wenye kukaa katika mji, fi salawati alkhamsi, katika swala zote tano. Hii ndio madhhabi ya Shafi'ia. Wao wanaonelea kuwa swala ya jamaa si lazima kuswali msikitini, bali ni fardhi ya nini? Kifaya ya kutoshelezana. Wakiswali baadhi wengine, saqata al-ithmu anil baqin, itakuwa imeshadondoka madhambi kutoka kwa wengine. Lakini watu wote kama hawatoswali msikitini watapata madhambi, lakini ni msimamo ambao hauna nguvu. Lakini alqaulu rajih inshallah, ni kauli yenye nguvu, ni kuwa swala ya jamaa ni fardhu ainin ala kulli muslimin. Sala ya jamaa ni fardhi aini juu ya kila Muislamu. Kila mmoja anatakiwa swali sala ya jamaa fil masajid, katika misikiti. Na hii ndio kauli ambayo ni muqarrar na yenye kutiwa nguvu na wanachuoni wengi, madhhabul muhaqqiqin wanasema hivyo. Ukiziangalia nusus, hadithi na athar za salaf, utagundua kwa hawasali nyumbani, ilikuwa wanaswali msikitini. Mtu anaumwa lakini anachukuliwa na kuswali msikitini. Na ilikuwa wakisema sasa, ilikuwa tunahesabu yule mwenye kuswali jamaa msikitini ndio mu'min, ni Muislamu wa kweli, na yule wala hatakhallaf anil jamaa illa munafiq, wala hatoiache jamaa kuswali msikitini isipokuwa mtu mnafiki. Ni kauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda, imekuja kama hiyo maanahu. Kisha anasema wa fardhu aini fil jum'a, ama katika Ijumaa ni faradhi ya lazima kila mmoja aswali msikitini. Ndio maana utakuta baadhi ya mashekhe makubwa ilikuwa ya kikhurafi hawaswali swala za jamaa, wanaswali katika misikiti, wanaswali majumbani kwao. Lakini Ijumaa utakuta wanajikokota kokota na kwenda msikiti wa Ijumaa. Wewe uje kuona hivyo? Wako hao majishekhe makubwa, lakini hawaswali msikitini, lakini Ijumaa wanaswali kwa sababu ndio madhhabi ya Kishafi inavyosema hivyo. Lakini sio msimamo wa sawa, bali ni qaul marjuh, haina nguvu. Sababu kianza kauli hii kuitangaza na kuitetea itakuwa misikiti sasa haina faida. Itakuwa nini sasa faida ya kujenga misikiti? Haina faida yoyote. Si watu watajiswalia tu kwenye majumba. Swala jingine, ma yushtaratu ala al-ma'mumi, yale ambayo yamewekwa yameshurutishwa juu ya yule maamuma. Jambo la kwanza, an yanwi al-iqtidaa, anuie kumfuata imamu. Ukiwa maamuma lazima uweke nia kumfuata imamu, hiyo iwepo. Jambo la pili, alla yataqaddama ala imamihi fil makan, asije akamtangulia imamu wake katika sehemu. Kuna kusudia nini? Maana yake asiwe mbele ya imamu, mathalan katika mihrab qibla yakawa mbele, wala asiwe wako pamoja. Katika madhhabi ya Shafi, hata kama mkiswali pamoja msiwe sawa sawa. Wanasema lazima mmoja afanye nini? Imamu atangulie mbele kidogo, japo kwa mguu wake wa mbele japo kidogo. Jambo la tatu, an ya'lama, afahamu huyu maamuma, bintiqalati imamihi, ile miondoko na miguroguro ya imamu wake, akienda huku akirukuu akisujudu, awe anafahamu miguro hiyo, bintiqalati, ile miguro na kugura kutoka huku na kwenda sehemu nyingine, Ya imamu wake, walau biwasitatin, hata kama ni kwa kiunganishi, manake anawaangalia wenzake wanavyofanya, au mfano una nini siku hizi kuna nini mukabbiratu saut, haya hizi wanaita speaker, wengine wanaita mabomba. Kadhalika jambo la nne, an yaqruba minhu, akaribie kwa huyo imamu wake, fi ghairi almasjid, isiyokuwa katika msikiti, watakiwa karibu na imamu wako. Manake mkiswali katika sahara, katika jangwa au nje, umefahamu, usiwe mbali na imamu wako. Lakini msikitini, katika madhhabi ya Kishafi, popote unakaa haina shida, hata ukawa mbali vipi na imamu hakuna tatizo. Jambo la tano, alla yahula bainahuma hailun, kisije kikapatikaniwa, alla yahula, kitenganishi, bainahuma, baina yao, hailu, kawa kuna kizuizi. An yahula, alla yahula, isije ikatenga, bainahuma, baina ya imamu na maamuma, hailu, kizuizi. Mathalan kuna ukuta, haitofaa. Hata chumba cha wanawake ikiwa kimezibwa moja kwa moja hakina mlango, haitofaa, lazima iwekwe japo kidirisha kidogo, imefahamika. Hata au uwepo mlango, lakini hata kama ufunguliwi, lakini mlango ufanye nini? Uwepo, lakini ikazibwa moja kwa moja haitofaa. Lazima kuna yani kitu ambacho onyeshea kuna uwazi, kidirisha au pazia, ndio hivyo maana yake. Sio tena kuna kizuizi moja kwa moja, hakuna baina ya imamu na maamuma kuna kizuizi, hakuna chochote chenye kuashiria mafungamano, haitofaa kumfuata imamu huyo. Mathalan mtu akawa yuko katika nyumba huko, kisha hadi kuna mukabbiratu sauti, watu wanaswali kwa bomba za nje, naye anaswali huko kwa nyumbani, mimi namfuata imamu, haitofaa. Jambo la sita, alla yasbiqahu, asije akamtangulia imamu wake ikawa yuko mbele katika nguzo, au yataakhara anhu, au akachelewa ikawa imamu wake amempita, biruknaini, kwa nguzo mbili, fi'liyaini, za vitendo, bila udhurin, pasina na udhur. Akipitwa na nguzo mbili za vitendo, mathalan akapitwa na rukuu, akapitwa na samia Allahu liman hamida, ngapi hizo? Mbili tena za vitendo, bila udhuru wote, sala yake itabatilika. Jambo jingine, alla yasbiqa au yuqarina, asije akatangulia, au yuqarina, au akawa pamoja imama huna imamu wake, ikawa tena imamu anarukua ni kama anamvizia, akirukua na rukuu, akijajua sema Allahu hamida yuko juu, hiyo haifai. Bali imamu atakiwa wewe umpe nafasi, akisema Allahu akbar akirukuu mwache mpaka afike pale katika rukuu ndo uje, ndo sunna. Akisujudu mwache mpaka afike, kama alivyokuwa masahaba walivyokuwa wakifanya radhiyallahu anhum ajma'in. Akishamaliza kufika naye ndio ufuate. Kadhalika ndo anasema katika nini, fi takbiratil ihram, katika takbiratul ihram na nguzo nyingine. Kwa hapa usije ukamtangulia wala kuwa pamoja, kwa mwache alete takbiratul ihram mpaka amalize Allahu akbar, takbiratul ihram ambayo ya nini, iftitahu sala, kufungua sala, wala hufungi swala pale unafungua sala. Mwache akishamaliza ile Allahu akbar, ndio yeye maamumu afanye nini, ulete takbiratul ihram. Jambo la saba, alla yasbiqa, hii tayari. Jambo la nane, an yuwafiqahu, afikiane na imamu wake fi sunanin, katika suna ambayo tafhushu, inakuwa vibaya, inajenga picha mbaya, almukhalafatu fiha, kumkhalifu katika suna hiyo. Mfano katashahudi alawwal, tahiyatu ya mwanzo akamukhalifu, atakiwa asifanye hivyo. Wasujudu sahwi au sujudu sahwi, imamu amesujudu sujudu sahwi, wewe kwa vile hufahamu kwa nini amesujudu sujudu sahwi ukamkhalifu, la, usimkhalifu, mfuate. Jambo la tisa, alla ya'taqida wujuba al-i'adati ala al-imam, asije akaitakidi uwajibu wa kurejea juu ya yule imamu, kwa huyu imamu huyu aliyeswali naye huyu, mimi swala yangu naona haiko sawa, itabidi nifanye nini? Nirejee swala yangu. Ikishamaliza hapa nitarejea swala yangu, basi itakuwa haifai kumfuata imamu huyo. Aike dunia ya kufanya nini? Mufaraka, kufarikiana naye. Man ni nani tasihu inasihi alqudwatu bihi, kumfuata au kuwafuata wao, nani ambao inafaa kuwafuata nyuma yao katika uimamu? Tasihu alqudwatu, inasihi na kufaa kufuata, bikulli man, kwa kila mtu ambaye tasihu salatuhu, Inasihi swala yake yeye mwenyewe, inasihi swala yake, kwa sababu kaida inasema au yule ambayo itakaosihi swala yake, nafsi yake yake swala inakubaliwa swala yake, basi itasihi swala hiyo kwa nani? Kwa watu wengine. Ndio maana ya maneno hayo. Kwa hiyo yule ambayo man tasihu salatu, ambayo inasihi swala yake, illa ar-rajula bil untha, asema tasihu al-qudwatu, itafaa kufuata bikulli man tasihu salatuhu, kwa kila ambaye inasihi sala yake yeye mwenyewe, basi itafaa pia kumfuata, illa isipokuwa ar-rajula, mwanamme, bil untha, kumfuata untha, hiyo haitofaa. Untha ni nani? Untha ni mtu ambaye mwenye jinsia mbili, sio mwanamme wala mwanamke. Imefahamika? Haitofaa. Kadhalika walqari'a bil ummi, alqari msomi ambaye anajua yeye kusoma Qur'an, kisha bil ummi akamfuata mtu mjinga ambaye hajui kusoma na kuandika, alladhi la yadri au la yafham alkitaba walqiraa, haitofaa. Mtu jahil akamfuata, wewe unajua una ilmu, ni qari, kisha mfuata mtu jahil, haitofaa. Kadhalika waman yusalli, na mtu yule ambaye mwenye kuswali adaan, ndani ya wakati wake, anaswali swala ndani ya wakati wake. Mfano mathalan salatul asr ndani ya wakati wake, haijatoka anayeswali sasa. Biman, akamfuata mtu ambaye yusalli qadaan, anaswali kwa kulipa, haitofaa. Yeye analipa huyu, ndiyo anaswali katika wakati wa asiri, lakini anailipa nini? Adhuhuri ilimpita huyu katika wakati wa asiri. Kwa hiyo wewe usimfuate swali yako, haitofaa kumfuata huyu, kwa sababu huyu anafanya qadhaa, analipa, na wewe unafanya adaan, wewe unatekeleza swala katika wakati wako, katika wakati wake. Kadhalika man tukrahu alqudwatu bihi, ni kina nani ambao inachukizwa kuwafuata wao? Manake ni makuruhu, wala si kama haifai, ni makuruhu. Ni nani? Tukrahu salatu, inachukizwa kuswali khalfa, nyuma ya mtu ambaye man yakrahuhu, mtu ambaye watu wanamchukia, aktharul qaum, watu wengi katika mji wanamchukia, ima kutokana na matabia yake au pengine sauti yake sio mzuri, na wako watu ambao wenye sauti mzuri wamemzidi kiilmu, basi ni makuruhu. Kadhalika wa khalfa as-sabi, na kuswali nyuma ya mtoto. Katika madhhabi ya Imam Shafi wanaona mtoto kuswali nyuma yake ni makuruhu. Ndio maana misikiti yao si aghlabu kumuona imamu ni mtoto, lakini katika misikiti hii yetu wanaswalisha mtoto, na ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu si hadithi mwakumbuka yule kijana aliwaswalisha wale katika enzi za masahaba, kisha akasema mimi niliwaswalisha watu au wa ana ibn sitti sinin, na hali ya kuwa mimi ni mtoto wa miaka 6. Imekuja kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hadithi ile ikatufahamisha mtoto wa miaka 6 kumbe aliwaswalisha maswahaba enzi hizo, basi inafaa, ina shida mtoto kuswalisha, na hii ndio kauli yenye nguvu, wallahu a'lam. Kwa hiyo mtoto akiwa ni mumayyiz katika madhhabi ya sawa inafaa, na hii ni bora zaidi khurujan min alkhilaf, kutoka katika khilafu ambao baadhi ya wanachuoni wamejuzisha kuswalishwa na mtoto ambaye ni mumayyiz. Hasa wao wanasema mtoto haifai, wanasema mtoto ni makuruhu kuswali nyuma yake. Sio kama haifai, inafaa, lakini ni makuruhu. Bora zaidi aswalishe mtu mzima. Ndio maana misikiti yao utakuta kizee kishakonga hakiwezi tena, kina gongo, lakini kinaswalisha hicho hicho. Waman yalhanu lahnan, na yule mwenye kufanya makosa. Yalhanu manake ana makosa katika usomaji. Lahnan, kosa ambalo la yughayyiru almaana, kosa ambalo halibadilishi maana, huyu haina shida. Mathalan anasoma suratul Fatiha, ana makosa ajua, anakosea kosea, mathalan mada hazivuti haraka tano ambazo zinahitajiwa kuvuta haraka tano, mara mada zinazohitajiwa kuvuta pengine au afwan haraka mbili zinazohitajiwa haraka mbili, anavuta haraka moja, vitu kama hivyo ambavyo haviharibu ile maana ya suratul Fatiha. Haina shida, hizi ni lahani ndogo ndogo, hazibadilishi maana, lakini ni makuruhu kusali mtu ya nyuma huyo, inachukizwa. Bora uswali kwa mtu ambaye anaipatia, yuhsin qira'at al-Fatiha, anasoma vizuri suratul Fatiha. Kadhalika mwingine wal aghlafi, al aghlaf ni yule mtu mwenye govi, hajatahiriwa, walau balighan, hata kama amebalighi ni makuruhu. Ana govi, hajafanywa khitan, basi mtu huyo ni makuruhu kuswali nyuma yake. Waman la yahtarizu, na mtu ambaye hajichungi ani najasati, kutokana na nini? Najis. Yeye hajichungi, anajikojolea ovyo ovyo tu, mtu huyu pia ni makuruhu kuswali nyuma ya mtu huyu. Kwa kumalizia, anasema ahwalul ma'mum, hali za maamuma.
Almamumu nauan, maamuma kwa aina mbili. Kuna masbuqun, aliyetanguliwa, sisi tunasema aliyechelewa, wa muwafiq, na aliyewafikishwa, maanake akaingia na imamu mwanzo wa sala. Imeeleweka? Anasema almamumu almasbuqu, maamuma yule ambaye aliyetanguliwa, huwa alladhi, yule ambaye lam yudrik ma'a alimami, hakupata hakudiriki pamoja na imamu, zamanan, muda ambao yasau qira'at alfatihati, anaweza kusoma suratul Fatiha, ana nafasi ya kusoma suratul Fatiha, huyu anaitwa masbuq. Almamumu almuwafiq, imamu aliyepatia, manake aliyewafikia kuwa na imamu, huwa alladhi, yule ambaye adraka ma'a alimami, amemdiriki na kumpata pamoja na imamu, zamanan, wakati ambao yasau qira'at alfatiha, inamtosheleza kusoma suratul Fatiha. Hukmu almasbuq, hukmu ya yule aliyetanguliwa, anasema awala, ya kwanza, idha adraka alimama, pindi atakapomdiriki imamu, wa huwa raki', na hali ya kuwa ni mwenye kurukuu imamu wake, basi yarka'u mahu, atarukuu pamoja naye. Ukimwona imamu anarukuu, rukuu pamoja naye, pengine unatoka katika kutia udhu. Na hapo anasema watasqutu anhu alfatiha, na itadondoka kutoka kwake suratul Fatiha, hatosoma tena suratul Fatiha. Watuhsabu lahu rak'atu, na itahesabiwa kwake yeye ameipatia rakaa yote mzima, lakini kwa sharti in tama'anna ma'a al-imam, akitulizana pamoja na imamu, sio tena hana utulivu kisha imamu akasema sami Allahu liman hamida, itakuwa hana rakaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi inasemaje? Man adraka ruku'an faqad adraka rak'atan, yeyote mwenye kuduruku rukuu, kuipata rukuu ameshaidiriki nini? Rakaa mzima, haina shida. Nambari mbili, idha adraka al-imam, pindi atakapomdiriki na kumkuta imamu fil qiyam, yuko katika kisimamo, walakinahu, lakini yeye rakaa akarukuu kabla an yutimma al-Fatiha, kabla ya kutimiza Fatiha. Maana yake amemkuta katika kisimamo sawa, lakini katika kuingia kwenye kisimamo hajamaliza yeye katika kile kisimamo chake kusoma sura al-Fatiha, imamu akafanya nini? Akarukuu. Ndio hivyo maana yake. Basi anasema yarka'u mahu, atarukuu pamoja na yeye huyo imamu, idha lam yashtaghil, ikiwa hajajishughulisha bidua dua iliftitahi, na dua za kufungulia, na dua ya kufungulia swala, au taawudh, au akajishughulisha na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika wayasqutu anhu, na itadondoka kutoka kwake ma baqiya min al-Fatiha, kile kilichobakia katika nini sura al-Fatiha itakuwa kishadondoka kwake, sawa, haina shida, lakini asijishughulishe na nini dua liliftitah, kadhalika na nini at-ta'awudh, bali iliyo sunna mustahabu, ikiwa wewe umechelewa ukimkuta imamu, wewe usifungue, usilete dua ya fungua swala wala nini at-ta'awudh, anza moja kwa moja na nini kusoma suratul Fatiha, au at least basi anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim, usome suratul Fatiha. Jambo la tatu au sampuli ya tatu, aina tatu, idha adraka al-imam, pindi atakapomdiriki na kumpata imamu fil qiyam, yuko katika kisimamo, washtaghala biduai liftitah, na akajishughulisha na dua ya kufungulia swala au taawudhi au a'udhu billahi minash shaitani rajim, faraka al-imam, kisha basi imamu akarukuu kabla an yutimma al-Fatiha, kabla ya kuitimiza suratul Fatiha, takhallafa, basi hapo kukaa kwake nyuma na imamu biqadri zamani, kwa kiasi ambacho alladhi, kwa kiasi ambacho biqadri zamani alladhi, kwa kiasi ambacho sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitah, ilikuwa sarafahu, ana muda wa kutosheleza wa kuutumia fi qira'ati du'a al-iftitah, katika ile kusoma dua ya dua al-istiftah au ta'awudh au kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anao muda huo. Imeleka maanake anasema akarukuu imamu na kabla yeye kutimiza suratul Fatiha, kisha yeye takhallafa, akakaa nyuma ya imamu, manake hakumfuata imamu kwa kiasi cha ambacho muda ambao ilikuwa yeye anao muda wa kuutumia, sarafahu, kuutumia muda huo, lakini sarafahu, muda huo akautumia, ndo manake sarafahu, muda huo akautumia fi qiraati dua al-iftitah. Ilikuwa na uwezo wa kufanya nini? Kumaliza suratul Fatiha, lakini muda ule akautumia kwa nini? Kwa dua al-istiftah, kadhalika na at-ta'awudh, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa muda ukapita mpaka imamu akafanya nini? Akarukuu.
Asema fa in adraka imamahu fi ruku'i, basi akimdiriki imamu wake katika rukuu, adraka rak'a, itakuwa amediriki rakaa. Wa in i'tadala imamuhu, ama imamu wake akaja katika itidali kulingana sawa, maanake samia Allahu liman hamida qabla an yarka'a, kabla ya kurukuu huyu maamuma, fatathu rak'a, itakuwa ishafanya nini? Imeshampita rakaa, kwa sababu amefanya uzembe, amejishughulisha muda ambao ulikuwa na uwezo wa kumaliza suratul Fatiha, yeye akajishughulisha na dua ulistiftah, akajishughulisha na at-ta'awudh, itakuwa imeshampita rakaa. Wa in sajada imamuhu, na akisujudu imamu wake kabla an yarkaa, kabla ya kurukuu, fatathu rakaa, itakuwa imeshampita rakaa. Wa in sajada imamuhu qabla faraghihi, angalia anakuelezea tu, manake nguzo ngapi zilizoshampita? Mbili, tena za vitendo. Ishampita rukuu, ishampita sami Allahu liman hamida, moja itidali, nguzo ya kitendo ya pili. Lakini anasema wa in sajada imamuhu qabla faraghihi, na akisujudu imamu wake kabla ya kumaliza kwake yeye hiyo rukuu, batalat salatuhu, itakuwa sala yake imebatilika, kwa sababu ameshapitwa na nguzo tatu za vitendo. Salatuhu itakuwa ishabatilika in lam yanwi almufaraqata, lakini ikiwa bado hajanuia kufanya nini? Kufarikiana imamu. Akinuia kufarikiana imamu itakuwa sala yake ishabatilika. Lakini ikiwa hajanuia, ikiwa hajanuia kufarikiana imamu itakuwa sala yake endelee nayo sawa. Lakini ikiwa ameshatia nia ya kufarikiana imamu itakuwa sala yake ishafanya nini? Imeshabatilika. In lam yanwi almufaraqa, ikiwa hajatia nia ya kufarikiana imamu. Kwa in sajada imamu, akisujudu imamu wake kabla faraghihi, kabla kumaliza kwake rukuu, batalat salatuhu, sala yake imebatilika. In lam yanwi almufaraqa, ikiwa hajatia nia kufarikiana imamu. Lakini akitia nia na kufarikiana, mimi imamu huyu shamfariki, nasali sala yangu, itakuwa sala yake nini? Endelee nayo, iko sawa. Lakini kama hajatia nia hiyo, shafanya nini? Ishabatilika, kwa sababu itakuwa kwa nini? Amepitwa na nguzo ngapi? Tatu tena za vitendo, sio za kauli. Itakuwa sala yake imebatilika. Kwa kumalizia, hukumu almuwafiq, hukumu ya yule mwenye kuwafikiana imamu. Jambo la kwanza, yajibu alayhi, inajibika juu yake an yutimma al-Fatiha, atimize suratul Fatiha walau rakaa imamu, hata kama imamu wake atarukuu haina shida. Takhallafa biqiraatiha, ambaye amekaa nyuma kwa kisomo chake, pengine ilikuwa amekaa nyuma hawezi, basi haina shida yeye. Jambo la pili, idha ushafahamu huyu alianza na imamu tokea zamani mapema, huyu hana shida huyu. Jambo la pili, idha takhallafa liqiraati al-Fatiha, pindi akitakhallafa ikaa nyuma kwa kusoma suratul Fatiha, yajuzu lahu, inafaa kwake yeye an yataakhara, achelewe an imamihi, na imamu wake, bi thalathati arkani, kwa nguzo tatu, bi'udhuri, kwa udhuru, lakini min al-a'dhari al-atiya, katika hizi nyudhuru ambazo zenye kufuata. Kwa hiyo haina shida akikaa nyuma katika kusoma suratul Fatiha, manake mpaka imamu wake akampita, itafaa kwake yeye kuchelewa, akachelewa akaachana na imamu wake kwa nguzo tatu, kwa udhuru, kwa nyudhuru hizi tatu ambazo atazitaja. Awala ya kwanza, idha kana almamu, itakapokuwa pindi maamuma, almuwafiqu, yule mwenye kuwafikiana, batii alqiraa, qiraa chake maanake ni batia, yani ni kidogo kidogo, pole pole. Ndio maana hata ule bata anaitwa hivi battatu, maanake kwa sababu anaenda pole pole, ndio batiu. La liwasiwasati, lakini isiwe kuwa ni kwa wasiwasi na wasiwasi yeye temu zote, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aona mimi hapa narejea hapa, huyo haitofaa. Kadhalika walimamu mu'tadilaha, na hali ya kuwa imam mu'tadilaha, tayari ameshafanya nini? Amesharuka katika itidali, ameshakuja samia Allahu liman hamida. Thaniyan, jambo la pili, idha nasiya al-Fatiha, pindi atakapokusahau sura al-Fatiha, watadhakkaraha, na akaikumbuka hiyo sura al-Fatiha kabla ruku'ihi, kabla ya kurukuu, ma imami, pamoja na imamu wake. Kumbe sura al-Fatiha sijaisoma na hajarukuu pamoja na imamu wake. Falau tadhakkaraha ba'da ruku'ihi, ama akikumbuka baada ya kushakurukuu, la yati biha, hatakuja nayo tena, hataileta. Lakini akakumbuka kabla ya kurukuu, kumbe sijasoma sura al-Fatiha, ataruhusiwa asome sura al-Fatiha. Umefahamu? Bal yastamiru fi mutaba'ati imami. Ama ikiwa baada ya rukuu ndo akaja kukumbuka katika sami Allahu liman hamida hajasoma sura al-Fatiha, ataendelea katika kumfuata imamu, fi mutaba'ati imami, katika kumfuata imamu wake. Wayati birak'ati, lakini baadaye atakuja ileta rakaa mzima baada salam, baada salam. Umefahamu? Maana yake kaja kumbuka katika itidali, katika sami Allahu liman hamida kuwa hajafanya nini? Hajasoma suratul Fatiha. Huyu Ataendelea na imamu wake, lakini baada ya swala atafanya nini? Atasimama, atailipa rakaa mzima, kwa sababu suratul Fatiha ni nini? Ni rukn min arkani sala. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la salata liman lam yaqra umm alkitab, hana swala kwa yule ambaye hakusoma mama kitabu ambayo ni nini? Suratul Fatiha. Kadhalika thania thalithan, jambo la tatu, idha ishtaghala bidu'a al-iftitah, pindi akijishughulisha na dua ya kufungulia swala, au taawudhi, au akajishughulisha na a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhannan, hali ya kuwa ni mwenye kudhania, annahu, kwa hakika yake yeye, yudriku al-fatihata, ataipata sura al-Fatiha. Mimi nitaipata sura al-Fatiha, hata kwanza nisome dua al-iftitah, kadhalika na at-ta'awudh, sura al-Fatiha nitaipata. Walakin lam yudrikha, lakini hakuidiriki hiyo suratul Fatiha, suratul Fatiha hakuidiriki. Amma law tahaqqaqa, ama pindi atakapopata uhakika, fawataha, kupitwa kwake na hiyo suratul Fatiha, walam yudrik al-imam, na hakumdiriki imamu, fi ruku'ihi, katika rukuu yake, fatatuhu rak'atu, itakuwa hiyo ishampita rakaa nzima. Manake yeye ilikuwa na uhakika sasa, kama mimi suratul Fatiha dua ulistiftah nikisoma na at-ta'awudh nikiisoma, uhakika imamu wangu atarukuu na atakuja katika sami Allahu liman hamida, mimi sijafanya nini, sijamaliza suratul Fatiha, basi itakuwa raka nzima ishampita. Ama yule ambaye ilikuwa hana uhakika itakuwa nini, hana shida, haijampita raka. Fayati biha ba'da salam, huyo atakuja kuileta huyo ambaye amefanya uzembe, kwa sababu ilikuwa na uhakika kama yeye suratul Fatiha hatoiwahi na wala hatomwahi imamu wake katika rukuu, basi fayati biha, ataileta hiyo rakaa baada salam, baada salam. Ama yule ambaye ilikuwa hana uhakika, yule ataruhusiwa kuisoma suratul Fatiha, imeeleweka, na itahesabika rakaa ameipata. Allahu a'lam. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia, ina mambo mingi furuati, yani mambo mingi tofauti na madhhabi nyingine, mambo mingi, yani vitu vidogo vidogo tile. Kwa inatosha tu kutuelezea baadhi ya mambo, lakini na sisi tutafikia hapo. Allahu a'lam biahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.